Kama kuna vitu ambavyo waga najiulizaga sana katika michezo ya ngumi, hivi inakuwaje kwamba kwa sababu mwanasoka tunaona anacheza, analipwa kila mwezi, maisha yake yanakwenda fresh. Lakini ngumi inakuwaje, unaweza kumsikia mtu kapigana leo, anakuja kupigana tena labda baada ya mwaka au ndani ya mwaka mmoja kapigana mara mbili mara tatu. Sasa nikanajiuliza hivi inakuwaje? Labda kwa kipindi ambacho mtu apigani, maisha yake yanaenda vipi yani kwa mfano, si ndio? Inawezekana hata pia ulishapata nafasi ya kujiuliza lakini ukakosa majibu alafu ukakausha. Sasa mimi nikajiuliza nikasema hapana, mimi siwezi nikakausha bwana. Lazima tuje tujue hii kitu inakuwaje, si ndio? Of course tupo na Dulla leo katika mcheza kwangu. Ngoja tupige naye story na miongoni mwa vitu ambavyo utavyotaka kujua ni hiki hivi Dulla. Kwa mfano labda wewe kwa mwaka unacheza mapambano mangapi?
Kwa mwaka nadhani nikacheza mapambano labda manne.
Manne. Sasa mtu anapokuwa anacheza mapambano manne, mwaka una miezi 12. Unawezaje kati ya mapambano yale 14 kukufanya ukaweza kumudu maisha yako frequent way?
Ndio maana na vitu na biashara binafsi za ambavyo kwamba ngumi ni yani kwamba lazima niwe na biashara ambapo ninaifanya na niingizia kipato kwa kila siku. Na vile vile lazima niwe kama mimi hapa nipo under management ya Respect Family ambaye mkurugenzi Chief Kiumbe. Kwa maana hiyo unakuta kwanza napata pesa kwa meneja yangu na vile biashara zangu ndogo ndogo zinaniingizia kipato.
Sasa kwa mfano labda kwa mtu ambaye hajafanya investment yoyote, yeye yupo tu fresh anaishi tu maisha yake kama kawaida, unadhani kile kipato ambacho anachokipata ndani ya mapambano hayo anayocheza kinaweza kumfanya yeye akaweza kusurvive fresh?
Kwa Tanzania bwana, kwa mabondia ambapo utegemee kila kitu kwenye ngumi. Amna, unaweza ukacheza kwa sababu bondia ambaye Tanzania kalipo hela nyingi sana pambano ambayo unaweza labda ukachukua kwamba kwa Tanzania ni milioni 10 tuseme, ambaye ni mabingwa mabondia ambao wanacheza kwa pesa nyingi kwa Tanzania, ujue ni wachache. Unaweza kaangalia labda Francis Cheka ndio alishawahi kuchukua milioni 10, marehemu Thomas Mashali ndio aliyewahi kuchukua milioni 10, ambaye huja kumchukulia bondia mwingine Jafet Kaseba akachukua milioni 10, Madam Maugo akachukua milioni 10, na ambaye bondia ambaye anaongoza kwa sasa hivi labda ni mimi hapa peke yake ndio ninochukua pesa nyingi.
Lile pambano lako ulicheza na Cheka ulichukua shilingi ngapi?
Ile nichukua kama milioni 8 hivi.
Milioni 8. Na mkwanja wa juu kabisa ambao umewahi kuchukua?
9.
9. Hapa hapa au mbele?
Hapa hapa.
Ambao ulipigana na nani?
Nilicheza na marehemu Thomas Mashali.
Karibu sana popote ulipo, mkaribishe na mwingine. Usanifahamu ni fahamu kama Edo Fabian. Kodi zetu nazo zinapita chini ya televisheni yako, unaweza kutupatia comment yako, alafu kila kitu kinakuwa kimeenda poa. Lakini kwa muonekano mzuri wa sisi tulipo na hiki tunachokifanya, heshima zote ziende kwa Irene Beauty Point, wanapatikana Kinondoni hapa. Wanaweza kupatia huduma zote kuanzia masuala ya dada zetu wale, masuala ya uso, sijui masuala ya kucha, masuala ya unyayo, kila kitu cha muonekano wako wewe. Tunasema kwamba mjini hakika mtu zeki. Ukizeka utakuwa umependa tu, lakini kwa Irene Beauty Point ndo kila kitu anaweza kukuweka sawa, si ndio? Safi. Kuna kipindi Dulla tulikuwa na ulicheza cheza sana na wazungu, ulianza kuwakalisha kalisha sana, tukaamini kwamba ndo unakuwa mwendelezo mzuri na safari nzuri ya wewe kuanza kwenda mbele, lakini ikafika kipindi hatuoni tena ukicheza na wazungu. Dulla kama umekuwa wa nyumbani zaidi, umekuwa wapi mzee?
Hapana, mimi sijakwama. Unajua mchezo wa ngumi, unajua mimi mpaka hapa nilipofikia nimecheza mapambano takribani 28, ambapo mapambano 20 na mapambano sita au saba nimecheza nje, ambapo nimecheza Italy mapambano moja, Ujerumani nimecheza mapambano mawili, Uingereza nimecheza moja, Urusi nimecheza moja, China nimecheza moja, na kuna nchi moja inaitwa huku Russia, huko Jamhuri ya Cheki huko nimecheza pambano moja. Kwa maana hiyo unakuta mapambano ya nje ni sawa, tunapata at least tunaenda kucheza labda dola 10,000, 12,000, 8,000 unapata pesa. Umeona, kama kwa mimi hapa nimecheza pambano la bei ya chini, nilicheza nakumbuka nilikuwa Ujerumani, nilicheza kwa euro 5,500. Lakini kwamba unajua Ulaya hawezi kukubali tu ushinde. Yaani imetokea tu bahati mbaya umpige mtu tap kaka chini ndio umeshinda. Yaani tuseme tukiacha na Ulaya, hata hapa kwa Tanzania leo hii kija bondia hapa kucheza Tanzania, haiwezekani tumia akanipiga hapa nipo nyumbani, kwa sababu hapa mimi niko home. Unanielewa? Kwa maana hiyo mimi itafanyika fitna yote lazima ushinde, kwa sababu ukichukulia kama mimi Italy jamaa Roberto Bassi nilimpiga zaidi ya mara mbili akadondoka chini, lakini mwisho wa siku akachukua yeye ushindi, akapewa ushindi. Ambaye pambano juzi kati nilikopo Nani Ujerumani nilimpiga Leonard Bawa. Nadhani video zote tumeziona ambayo walirusha tu round ya 4. Umeona? China ndo peke yake nilirudi hapa na ushindi.
Hapo hapo Dulla, mimi nataka nikukatishe. Hiyo kauli yako hata kwa Mwakinyo nimesikia akiongea hivi karibuni, anasema kwamba inakuwa ni vigumu sana unapoenda kupigana na mtu nyumbani kwake ukapata ushindi, especially ushindi wa point. Yaani kinachokwamisha hapo ni nini kwamba mtu asishinde ugenini na kwamba yote anapigana nyumbani kwake lazima ashinde?
Unajua mchezo wa ngumi kama mimi hapa, unajua zetu la iko hivi kwamba bondia, promoter, manager wanashirikiana. Tuseme kama mimi hapa Tanzania ambapo naweza nikatokea ba manager yangu mimi Chief Kiumbe, sawa? Ambapo promoter anaweza akasimama, kuna mtu mmoja anaitwa James Sangi. Anaweza akasimama kwa niaba ya promoting. Umeshaona mimi ni bondia. Kwa maana hiyo Chief Kiumbe na James Sangi wanashirikiana. Kwamba huyu anaandaa pambano, huyu ni meneja yangu, mimi ndio bondia. Kwa maana hiyo kivovote, yani hapa kuna fitina zote zinafanyika. Ita hii piga ua. Lazima nipewe ushindi kwa sababu kama unakumbuka Francis Cheka na Gerard Ajitovic Leaders Club, sijui kama unakumbuka, ilitokea Francis Cheka alipigwa akadondoka chini akanyanyuka akapigwa sana, lakini mwisho wa siku Francis Cheka akapewa ushindi kwa sababu kwanza mwandaji aliye promoter ni Juma Ndambile. Ndambile Cheka alikuwa chini ya Ndambile. Kwa maana hiyo wewe bondia umetoka kwenu uko wapi, nchi gani sijui, nikulipe pesa uje hapo nipigie bondia wangu, nikupe chakula, sehemu ya kulala.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata chifu akiandaa pambano akisema mlete mtu anakuja kupigana na Dulla.
Amlete mtu labda nipige knockout, labda nipige knockout,
Kwa ina maana piga hata kikupiga yani. Lakini hata kikupiga zima Dulla atatangazwa mshindi.
lazima yani pamoja kama nitaisha raundi ya mwisho kengele mimi kengele lazima nipewe ushindi.
Sasa hapo tunajenga tunabomoa Dulla. Au ndo taratibu za ngumi?
Tunajenga kwa sababu ndo, yani ndo tunajenga kiupande fulani, unajua inamdhoofisha bondia. Lakini kiupande fulani unajua anategemea na pesa ambazo uliingiza kwa yule bondia, kwa sababu kuna zaidi ya miezi miwili ushamwandaa, anakula, labda analala hoteli, anakula, anafanya mazoezi, makocha wanawalipa, ma sparring partner wanawalipa. Sasa haiwezi mwisho wa siku wakati kipindiko, kwa sababu unajua kuna rating ya bondia.
Yes.
Kwamba unaweza kukushangaa mimi bondia wangu labda namba 5, nimemleta bondia namba 1 na mimi nataka bondia yangu aingie namba 1 ili akimpiga yule namba 1 ndo aje namba 1. Ndivyo nilivyokuwa. Kwa sababu kama mimi hapa sasa hivi ukiniangalia katika rating ya dunia ni namba 64.
Kwa dunia.
Dunia nzima ni bondia namba 64.
Kwa Tanzania namba 1.
Kwa Tanzania namba 1.
Kwa umegalisha wote matembo yani.
Nimewapiga mabondia wa Tanzania karibuni 22, ambaye mtu wa tatu 23 alikuwa Francis Cheka, juzi nimempiga kipigo hadi akakojoa.
Kikubwa ambacho mimi kimenistua ni hiki kwamba mtu aweze akapata ushindi anapokwenda kucheza ugenini. Hebu nipe comment yako. Unahisi kwamba hiyo inaleta afya yoyote katika mchezo wa ngumi? Tupe comment zetu kwa kodi unaona zinapita hapo chini ya television yako. Lakini tupo kwa Instagram, tupo kwa Facebook, tupo kwa Twitter. Unaweza kutufollow kama bado hujatufollow, alafu vile vile unaweza kutupa kile ambacho sisi tunachostahili kupata. Sometimes unaanza tu mazia katika mapambano ya utangulizi, unapigana, unakuwa taratibu, ukakua taratibu, ukakua, na hatimaye ukawa ni miongoni mwa mabondia tishio ambao kwa sasa wapo na wanafanya vizuri. Naamini kuna kina Dulla Mbabe wengi sana tamu hapa wako mtaani, wanafuata nyayo zako, wanafuata njia zako ulizopita, labda mazingira yako ya mtaa, makuzi, malezi ambayo umekuwa yamekujenga vipi mpaka leo hii kwa Dulla Mbabe huyu ambaye tunamuona tamu hapa anapiga watu mpaka wanapata haja ndogo?
Bwana, historia yake mwanangu, mimi nimetokea wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani. Nimesoma shule inaitwa, kuna shule moja ya Kitondwe Mwaga huko, nimesoma darasa la pili. Nikaja nikakorofishana na mwalimu, tukapigana sana na mwalimu akanifukuza pale, nikaja nikahamia shule moja Mzenga kwa babangu, ambaye make babangu mimi ni Mzaramo, unajua babangu ni mamangu mtu wa Mwaga, babangu mtu wa Mzenga huko. Nikahamia Mwaga, ishi hapa Mzenga, kuna shule moja inaitwa Tulini, nikawa nasoma pale kijiji cha Chakenge. Nikawa nasoma, nikasoma darasa la 4. Mambo akawa na miausho miausho, unajua mwenye shamba, afu unajua sisi watu hayo watoto hali ya chini, unajua eh. Nikaona hata sielewi. Mimi nikakumbatia treni, nikatembea zangu, kaja zangu Dar. Kaja zangu Dar hapa nikawa nafanya kazi zangu tu za kawaida, ambapo nikawa nauza kwanza maji 50 50 Kariakoo pale, nikaja nikauza pia miogo shule ya Uhuru. Nimeuza sana miogo, nikatoka napo nikaingia mambo magereji gereji haya. Nikatoka napo nikaingia kwenye mikaa, yani unajua nimefanya zile kazi zile kazi konki yani, nikaingia kwenye mikaa, nikawa nafanya kazi kwenye mikaa na bei, nashusha magunia ya mkaa.
Kazi konki yani.
Hata leo ukinipa gunia ya mkaa mimi nashusha tu, sio ni noma, ni fresh. Nikawa nashusha magunia ya mikaa na nini. Nikatoka, kuna siku moja nikaingia kwa mshikaji mmoja pale tulipokuwa tunafanya kazi kwenye za mkaa. Kuna mshikaji mmoja akaniambia, bwana huyu unanishikia hapa ni fundi rejeta. Basi nikawa namsaidia kufanya kazi za rejeta.
Sasa kuna mtu mmoja akawa amekuja siku na benzi yake akakapaki, akaniambia nitengenezee benzi za kizamani zile. Akaniambia nitengenezee rejeta yangu. Basi nikachukua spana nikanafungua rejeta ile. Nikafungua ile rejeta, baadaye jamaa kipindi naitengeneza ile gari, jamaa akawa ananiangalia sana usoni. Akaniambia dogo unaitwa nani? Nikamtajia naitwa fulani. Umeona? Unajua jina langu asili kabisa la utotoni, unajua ile mtani mtani kwa sababu nilikuwa mnene, afu mfupi, afu mweusi kweli. Watu wengi wakawa wanasema Kiroba, Kiroba, unajua ndio ilikuwa Dulla Mbabe hii baada ya ngumi za kulipwa tu kuingia. Sasa jamaa akaniambia unafanya kazi gani? Nikamwambia mimi kazi yangu ndio hii. Akaniambia sikia, kesho ilikuwa siku ya Ijumaa nakumbuka. Akaniambia Jumamosi, Jumapili, Jumatatu panda gari, shuka Mwenge. Afu Mwenge ongoza moja kwa moja Lugalo unaijua eh. Sasa kabla hujavuka daraja hapa kushoto hapa kuna sehemu moja inaitwa Ngome. Wewe ulizia Ngome, kuna gym. Wewe njoo pale afu tutajua nafanya vipi. Nikaenda hadi pale nikakutana naye, kumkuta nikakuta kuna ukumbi mkubwa, kuna punching bag sijui nini, watu wacheza ngumi. Sasa mimi nikawa najiuliza ni nini? Basi hata kuongea sijui chochote kinachoendelea.
Hapo hujawahi kugusa michezo kabisa.
Unaona? Basi nikaenda najifundisha najifundisha. Tena huyo mzee alivyonipeleka anaitwa Nasoro Michael. Sasa naona kastaafu. Alikuwa mteule daraja ya pili kicheo cha jeshi. Akaniacha unajua bana. Yeye akawa safari zake anasafiri mara kaenda huku mara kaenda huku mara kaenda huku. Akaja kuna kocha mmoja aitwa Rocket Swai na Timo Skingu. Rocket Swai akawa ananifundisha sana ni ngumi kengi fika. Akanaita, wewe mwamba kifua, mwamba kifua, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki.
Piga hivi.
Fanya hiki, fanya hiki. Kila siku nikifika pale yani. Sasa ikaenda yule Rocket Swai pia akanifundisha. Sasa baadaye bahati mbaya, bahati nzuri akaitwa timu ya taifa ya ngumi. Ikabidi kuna mtu mmoja aitwa Timo Skingu. Alipotokea naye kwa sababu alikuwa black akaanza kuniita mimi mwanangu. Mwanangu, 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 mwanangu. Kuna siku moja kuna mashindano akawa yameandaliwa, ilikuwa ubingwa wa mabaa nani daba, mashindano ya daba. Chama cha ngumi cha mkoa wa Dar es Salaam. Amateur sijaingia professional, nikawa yanafanyika pale Mlimani City. Basi nikapanda ulingoni, pambano la kwanza kabisa first time na sijui chochote kwenye basi nikacheza bondia moja aitwa Ramadhani Kido.
Hapo ndo pambano lako la kwanza. Ukaenda ulingoni fresh ukatisha.
Umeona? Pa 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 nikamaliza naye, akashinda yeye kwa pointi. Yakandio tena mapambano mengine.
Ukapanda tena.
Nikapanda tena yule Ramadhani Kido, nikampiga. Umeona? Afu akaja mchumia tumbo nikampiga, nikapiga kama bondia magereza kule toka wawili na mtani wakatoka wawili, mabondia kama watano nikawapiga hivi, nikachukua medali ya gold. Nikatoka. Basi tukakakaa siku hiyo yakaandaliwa mashindano klabu bingwa yakanafanyika pale uwanja wa Indoor Stadium pale Taifa. Basi kata tumeenda pale tumepima na tumemaliza kupima, tukarudi nyumbani. Asubuhi tunakwenda pale sasa mashindano ya haya yale kawaida yake mabondia mnakuwa mnaandikwa kwenye ubao nje. Unafika labda fulani fulani bin fulani unakutana na fulani. Basi tumeingia pale uwanja wa Indoor Stadium na nilikuta jina langu Abdalla Shabani, unapambana na Amos Godwin ambaye sisi tumemzia jina la Mzambia. Bondia alikuwa ni hatari. Unajua hatari? Makocha wangu inabidi wakaniambia Dulla, hii bondia usicheze naye. Nikamwambia kwa nini? Huyu bondia ni mkali sana.
Atakuua wewe.
Atakuwa afuata kukatisha tamaa ya kucheza ngumi kabisa. Nikamwambia kweli eh. Basi makocha wote wakakataa kabisa. Wakanambia haiwezekani usicheze. Sasa katika wale watu ambapo na mimi inabidi nikubali kwa sababu unajua lazima ukubali matokeo.
Kwa hiyo ukucheza.
Inabidi nikakaa pembeni.
Ukaacha.
Nikaacha. Sasa kuna bondia mmoja anaitwa Ronald Machichi. Yeye ni askari pale Ngome pale. Akaniambia Dulla, sikiliza makocha tena nao, chukua ring boot hapa, chukua bukta hapa, protector hii hapa, clip hii hapa, vaa.
Twende.
Jina lako likiitwa tupanda. Unaona? Kweli bwana, nikaenda Kinyemela nikavaa nini fresh. Jina langu lilivyoitwa mimi nikajitokeza.
Ukapanda.
Hata ni makocha wakasema, huyu Dulla vipi?
Huyu sisi tumemwambia asipande huyu.
Asicheze huyu jamaa anacheza. Na kweli jamaa round ya kwanza alinipiga left hook kwenye kidevu nikakaa chini. Hata nani Machichi akaja akawa anagonga ule ulingo ile bu bu, Dulla nyanyuka.
Amka amka amka.
Tunaenda tunaenda twende. Na kweli bwana, huwezi amini yule jamaa hakumaliza. Nikaja nikampiga knockout mbaya round ya pili.
Du.
Hata ni makocha wenyewe inabidi wakakaa kimya kushangilia, walishindwa.
Kwa ufupi unaweza kuona kwamba namna gani vile safari ya Dulla ambavyo ilivyoweza kuanza na mwisho wa siku mpaka akaweza kusimama kuja hapa alipo. Kikubwa ambacho mimi najifunza ni kwamba usikate tamaa, wewe pambana tu.
Unaelewa? Yawezekana ambaye anakuambia hauwezi, jaribu, afu ukishindwa ndio kubali kwamba hapa nimeshindwa. Lakini pia chukulia kushindwa kwako kama njia ya kuweza kujipanga, na next time ukisimama unaweza kusonga vile vile kama ambavyo Dulla alivyojipanga. Hii ni Mcheza Kwao wenzetu, niko na Dulla Mbabe leo. Tunapiga story nyingi kuhusiana na maisha yake, lakini pia tunapiga story nyingi na Dulla kuhusiana na kazi yake, hasa kile ambacho anachokifanya. Kuna siku nilikuwa namsikiliza Francis Cheka wakati mnaelekea kwenye mpambano wenu, akisema kwamba ngumi za sasa hivi hazina ushindani kama ambavyo ushindani walivyokuwa na wao kipindi kile, unazungumza kama kina Cheka, watu kama kina Matumla, watu kama kina Magoma, kina marehemu Mashali, lakini sasa hivi anasema upinzani haupo tena. Sasa Dulla, leo hii umekuwa unasimama namba moja katika ngumi, si ndio? Kama ushindani haupo kama Cheka anavyosema, kwanza nataka nijue kwa nini ushindani haupo, na kama upo wewe unavyosema namba moja, namba moja unashindana na nani tena wakati hakuna ushindani katika ngumi?
Ah, bro, huo ni uongo bwana, asikwambie.
Ndio.
Tena sasa hivi ni balaa.
Balaa.
Yaani sasa hivi ni hatari kwa sababu sasa hivi mabondia waliosimama sasa hivi ni viwembe watupu. Kwa sababu ukichukulia katika weight yetu ambayo kilo 76, namba 1 niko mimi, namba 2 yuko nadhani Twaha Kiduku, namba 3 Mada Maugo, umeona Francis Cheka, kina Ibrahim Tamba, kina Maokola, kina Mada Maugo.
Katika hiyo list yote wewe nani ambaye anakuumiza kichwa unasema huyu bwana mimi kama namuogopa ogopa hivi?
Afu nishamalizana nao wote sasa, nishawapiga.
Na wote ushapiga.
Nishawapiga Mada Maugo.
Kwa hiyo bongo lombakisha nani sasa hivi?
Hakuna. Kila mtu alokanyaga katika hizi hapa hizi kaumia. Unajua mabondia 21 niliwapiga Tanzania. Kwa sababu nimewapiga watu wamezimika wengine kabisa. Yaani nimewapiga, yani nimewapiga mabondia wengi sana Tanzania zaidi ya 21.
Mwakinyo vipi?
Ah, unajua nini?
Dulla unajua vipi Mwakinyo vipi Dulla?
Mwakinyo ukimzungumzia kama Mwakinyo, mimi naweza nikakwambia kwamba kwa sasa hivi anastahili pongezi kwa sehemu aliyofika.
Asante.
Umeshanielewa? Lakini ukimpeleka kwenye viwembe wa Tanzania, bado hajapita kwenye viwembe wa Tanzania.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia Mwakinyo kwenye vyombo vya Tanzania hajakaa?
Kampiga nani?
Sasa kama kapiga zungu rafiki yangu kwenda tunaogopa sisi hapa kwetu kweli.
Kumpiga mzungu sio tatizo, mimi nishampiga mzungu, nimempiga Mrusi. Knockout round ya 3 amezimika kabisa ulingoni. Hadi nikahamishwa na rais wa WBF, kuhamishwa makao, nikapelekwa Hong Kong, Hong Kong nikachukua ndege kuja Dubai, Dubai na Tanzania nimetoroshwa. Yaani jamaa nilimpiga alilala kabisa kama Pacquiao aliyopigwa na Makwizi kama unaikumbuka. Kwa hiyo lakini piga hesabu huyu mpaka hapa alipofika kapita njia gani? Hassan Mwakinyo kwa sasa hivi kivote tutavomjaji itakuwa ni mtu ambapo kwamba kwa mimi nitakwambia labda kama mimi nipo ndani ya ngumi nitakwambia 1 2 3, lakini kwa wewe hauko ndani ya ngumi.
Hebu tuambie hizo 1 2 3.
Kwa mimi bado hajakutana na watu ambao hapa hapa Tanzania viwembe vya kutosha, kwa sababu weight yake kuna mimi hapa, kuna Ibrahim Tamba, kuna Maokola, kuna Twaha Kiduku.
Kwa hiyo Mwakinyo nempo weight moja.
Yani anao uwezo tunao uwezo kupanda kushuka, kwa sababu yeye ana uwezo wa kupanda kilo 72, mimi nikashuka kutoka 70, yeye akafika 72, mimi nikashuka jenga ya 72, tukaumana. Lakini tuzungumzie je kama Hassan Mwakinyo, kama Hassan Mwakinyo kapata sifa baada ya kwenda kumpiga mtu Uingereza.
Kwa hiyo kwa mfano wewe ukisema ushuke uje ukutane na Mwakinyo. Kwa Mwakinyo unatoka Dulla pale.
Ninakwambia hivi kwamba kama atakubali kusaini na mimi nitatoa shilingi milioni kama ataweza kufika.
Dulla, hebu ongea na hii kamera tusikie.
Ninakwambia hivi kama ataweza kusaini nitatoa katika mkataba wangu nitakayolipwa nitatoa shilingi milioni 1 kama ataweza kuvuka raundi ya 5 apewe.
Dulla mbe.
Unajua nini? Unajua mimi kwanza sio mtu, unajua.
Wewe sio mtu.
Unajua nione tu hivi tupo hivi na nini na nini, lakini nikipanda kwenye ulingo nabadilikaga kwanza na change na kwa sio Dulla yule.
Wewe nani kumbe?
Umeshanielewa? Huwa na change na kwa sio Dulla yule. Lakini kwamba kwa sasa ndio maana kwamba mimi yani sitaki kumjaji Hassan Mwakinyo sana. Kwa sasa hivi mimi nataka nimjaji kwa kumpa pongezi kwa hatua aliyofikia, akafungua milango.
Sawa. Alafu hapo speaking of sio mtu, unajua obvious kuna kuwaga na vile video vyetu tunakaa tunakula stories hapa na pale. Nisha kusikia watu wanahusisha uwezo wako, wanahusisha na matokeo yako unayopata na imani zetu zile za kishirikina, wanasema sometime bwana Dulla anapuliza puliza pia. Usha kuhusisha imani hizo katika kazi zako ambazo unazo?
Hapana. Mimi huwa najitahidi tu kwamba unajua mimi nikiwa na mechi huwa naamka saa 10 na Nafanya mazoezi saa 4 nafanya mazoezi. Unajua imani za kishirikina, basi ingepo Nigeria angekuwa mabingwa wa kila kitu. Kwa sababu nasikia ndio huko ndio kila kitu mbona wana nani. Kwa hiyo ningejua ningepata imani kwamba Nigeria basi ndio angeshinda, angekuwa mabingwa wa kila kitu.
Safi. Bwana kubwa ambalo tulopiga story mimi na Dulla hapa bwana, Dulla anasema yeye kama atapata nafasi ya kukutana na Mwakinyo, akifika raundi ya 5 katika pesa yao watakayowekewa na promoter, yeye anatoa milioni 1 kumpa Mwakinyo kama hongera kwamba bwana hongera kama kwa kufika raundi hapa ya 5. Kwa maana raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne Dulla anamaliza shughuli. Wewe unalipi? Unaamini kwamba Dulla anaweza kumkalisha Mwakinyo au Mwakinyo anaweza kumkalisha Dulla? Unaweza pia kutupa comment yako vile vile, si ndio? Kwa sababu Dulla Mbabe tuko naye hapa leo na tunazidi kupiga story. Dulla, tumekuwa tukishuhudia mabondia wengi sana wanakuja wanafanya vizuri. Kwa mfano watu kama kina Mashali, watu kama kina Magoma, watu kama kina Matumla, lakini wakishaondoka katika ulimwengu wa ngumi wanakuwa wanaondoka na zile title zao, ule uwezo wao waliokuwa nao, zile impact zao chanya walizotuletea katika sekta ya ngumi. Unadhani ikifika time Dulla unahitaji kukaa pembeni, kuna kina Dulla Mbabe ambao wengine utakaotuachia au ukipita utakuwa umepita? Na kwa nini hao wengine wanashindwa kutuachia wengine?
Ngoja nikwambie kitu. Unajua mchezo wa ngumi sio mzuri.
Kwa nini?
Yaani kwamba kwa ukijua, na ndio maana mchezo wa ngumi wanacheza watoto wa watu maskini.
Kabisa.
Yaani mimi mwenyewe kama Dulla Mbabe hapa naongea, siwezi kukubali mwanangu kucheza ngumi, labda imeshindikana kabisa. Ndio maana mpaka sasa najaribu kuingia gharama zozote kusomesha watoto wangu kwenye shule kubwa ili wapate elimu wasicheze ngumi, kwa sababu siwezi kukubali mwanangu mie aje kuwa sitaki.
Yes. Kwa nini mwanao asicheze? Kwa nini?
Ni mchezo wa ajabu sana. Wewe mchezo gani? Mchezo watu wanapiga kichwani tu.
Kichwani unachukulia point.
Unajua ngoja nikwambie kitu. Unajua mimi na wewe hapa sasa tukaongea kitu afu mimi nikitoka nikienda hadi pale nimeshasahau.
Yeah, sure.
Na kama hujanikumbusha ndio nimekula kwako.
Kutokana na ngumi.
Sasa kumbe ni nini? Watu wanapiga kichwani kweli na
Kumbe ndio maana hata wakati nilipokupigia simu sasa ukaniambia mwanangu wewe. Kumbe ngumi zinaita athari baadaye pia.
vibaya mno. Yaani mimi sikubali mwanangu acheze ngumi. Nina watoto wao Nurati na Mudi.
Wawili.
Na wote wanasoma. Wako wana shule nzuri tu wanasoma. Na ndio mapesa yangu yote napotea huko. Lakini kwamba siwezi kukubali kwamba baadaye, ila pakataposhindikana kabisa na yeye kapenda mchezo wa ngumi, basi nitamwacha acheze, lakini sio hivi hivi, kwa sababu ukiangalia juzi tu hapa Rashid Matumla mwanawe, si unaona kapata injury ya kichwa, ile mfanya operation ya kichwa.
Utamwacha acheze.
Sasa nafikiri sasa hivi ni bado mdogo, iwe ndo basi.
Na mpaka sasa hivi bado hajarudi ulingoni. Sasa shikaji zangu kule mtaani ambao mlikuwa mna ndoto za kuja kucheza ngumi, waje, wasiogope.
Waje waje na wakaribisha, ila familia yangu mtoto wangu sitaki, ila wao waje.
Ila wengine safi sana. Ni Dulla Mbabe tupo tunapiga na story katika mcheza kwao kwamba hataki mwanae acheze ngumi licha ya yeye anacheza ngumi. Sijui wewe utamruhusu mwanao acheze ngumi? Mimi wa kwangu bado niko 50-50, enda akacheza asicheze vile vile, kwa sababu ni maisha pia yapo. Hivi kwa mfano sasa Dulla, okay fine, wewe ushamuua mwanao hutaki acheze ngumi, si ndio? Labda safi, wewe umepambana, imefika time ukasema unataka sasa Dulla unaachana na ngumi. Unahisi nini kwenye ngumi ungetaka kukiacha kibaki kama kumbukumbu ambacho hata tukikaa leo tunasema kwamba hiki kiliweza kuachwa na ndugu yetu Dulla Mbabe?
Napenda siku moja nije nichukue ubingwa mkubwa WBC nilete Tanzania kokote, nikichezea Tanzania, nikichezea nje ya Tanzania, kwa sababu ndio shirikisho namba 1 duniani WBC. Nadhani kina Mayweather nani wanagombania mkanda hiyo, kina Mike Tyson, ndio shirikisho kubwa.
Okay.
Endapo siku nitakapofanikiwa kulikamata, kwa sababu kwa Tanzania ni bondia peke yangu ndio niliwahi kushiriki mashindano ya kugombania WBC. Hakuna bondia yote alishawahi kugombea bondia ubingwa wa WBC zaidi ya kwangu mimi tu nilienda kugombania.
Okay.
Kwa hiyo natamani sana ile taji nilete siku Tanzania, nitakuwa nimefurahi sana.
Kwa kizazi kijacho cha Tanzania, ungependa kukiachia urithi gani labda tofauti na mataji? Ungependa kukitengenezea mazingira gani? Kwa sababu nilimsikia Mwakinyo akasema angependa ujengwe ulingo Tanga ili hata wanaokuja wachipukie wapigane. Wewe kwa Dar es Salaam ungependa kuwaachia nini?
Kwa Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam ulingo utengenezwe, kwa sababu Makonda alisema anatengeneza. Kwa hiyo kuna siku tulikuwa na event pale uwanja wa nani pale Shekilango pale. Akasema Ataomba serikali mtengenezee ulingo wa ngumi hapa Tanzania, hapa Dar es Salaam.
Okay.
Kwa akitengeneza ulingo wa ngumi itakuwa ni vizuri, kwa sababu hizi kumbi zetu tunachezea ngumi hazijakaa vizuri. Ndio maana unajua mchezo wa ngumi wanapenda matajiri wengi, lakini kwa hapo kwetu wanakuja watu maskini sana kutokana na ulingo wenyewe jinsi ulivyo, vurugu zinatokea. Lakini tutapotengeneza venue nzuri ambapo watu wanakaa katika mazingira mazuri, nadhani mchezo wa ngumi utakuwa vizuri. Na vivyo naomba makampuni mengi yajaribu kujitokeza kutusponsor.
Nini kinakukera kwa mabondia wa Bongo? Mabondia ya Kitanzania.
Mabondia Tanzania bwana, sometime bwana wananikeraga bwana kidogo mambo yao sometime. Unajua unakuta bondia ni kwenye ulingo pembezeni, kabla hajafika ulingoni mpaka kawasha mshumaa anagonga.
Ambayo shada hewani.
Pale shadewani pale kidogo mimi siipendi. Sio fair, sio nzuri.
Dulla, tutegemee nini sasa katika 2019? Ndio mbichi ndio tunaianza hapa. Nini tutegemee kutoka kwa Dulla Mbabe, mfalme wa Kizaramo?
Kwanza mimi napenda kwanza kuambia Watanzania wengi kwamba mpaka sasa hivi ngumi zetu za kulipwa zishaingia, zishapelekwa mswada bungeni na ushapita.
Okay.
Kwa hiyo tuko chini ya serikali na kwa nguvu zake Mheshimiwa Waziri wa Michezo Harrison Mwakyembe, na vile vile mimi nampongeza sana. Ni mtu makini kutokana achana mawaziri wote waliojitokeza katika michezo, yeye peke yake ndio kapambana naye mpaka sasa hivi naona mabondia mabingwa wengi, mikanda mingi iko Tanzania hapa na mabondia washinda nje kwa ajili ya Mheshimiwa Rais Waziri wa Michezo Harrison Mwakyembe. Na vile vile ameshaunda kamati ya kusimamia ngumi za kulipwa, yupo bwana Jionea ambaye katibu yake yeye Apoli, na uchaguzi unafanyika kesho kutwa tarehe 30 ambao unafanya uchaguzi wa kutengeneza kamisheni moja ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Na kwa asilimia 95 mimi hapa na kura yangu vile nampigia Joe Enea kuwa mwenyekiti wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania, kwa sababu kuna mambo kayafanya mazuri. Ila kwamba kwa sasa hivi alipofikisha hapa Waziri Mwakyembe, mimi namuomba tu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2020 akipita, huyu Mwakyembe atuachie huku kwenye michezo. Anajua atatufikisha sana mbali.
Au sio? Safi. Dulla amemaliza hivyo. Hivi Dulla, mkiwa mnachezaga kwenye ngumi kabla ya kupima waga mnatunishana misuli ile mnavimbishiana hivi?
Nikujaribu ni kidogo.
Hebu simama.
Nikujaribu kidogo.
So nipige. Yaani ile tunatunishiana hivi mnaangaliana usoni hivi. Hiyo ni hivi ile maana yake nini?
Ile ni kutengeneza status fulani ya fight kuelekea kesho yake, kwa sababu pambano kama ni kesho leo mnakuwa mnapima weight. Kwa hiyo ile tunaposimama ile kununiana inaleta changamoto fulani katika jamii ambayo nani inaongeza mzuka.
Inaongeza mzuka. Wanangu mnanunaga.
Na pale bila kununa mwindi sawa. Lazima mnune ili mambo mengine yaende.
Kubwa ambalo leo nimelipata kutoka kwa Dulla Mbabe ni ile ahadi yake aliyoisema kwamba anamhitaji Hassan Mwakinyo muda wowote waende wapande ulingoni. Yeye yupo tayari kushuka kwa sababu uzito wa Mwakinyo ni kilo 66, yeye Dulla 76, lakini yeye anaweza kushuka zile 10 akaziweka pembeni, alafu akawa same level na Mwakinyo, wakakaa waingie ulingoni. Na ahadi aliyoitoa Mwakinyo akifanikiwa kufika raundi ya 5 katika pesa waliyopata, Dulla anatoa milioni 1 kumpa Mwakinyo, bwana hongera, umejitahidi. Sio kwamba akishinda, akifika raundi ya 5. Sijui. Naamini kwamba Mwakinyo ana uongozi wake upo, wanatazama na wanasikia mcheza kwao kwa time hapa, inawezekana wakachangamkia hiyo ofa. Lakini unaonaje hivi Dulla na Mwakinyo akikutana, Dulla atatoka kweli? Sijui, labda ngoja tusubiri, inaweza kuwa kama tulivyosubiri ya Cheka na hatimaye ikawa. Mwisho wa mcheza kwao leo tunatia nukta kubwa kwa style yapo. Edo Fabian ndo jina langu pia. Asante sana ziende kwa muonekano mzuri sana wa hapa ambapo nipo. Uzuri wa muonekano huu pia unaendana na uzuri wa huduma pia ambazo zinazopatikana hapa. Panafahamika kama Irene Beauty Point. Tupo Kinondoni hapa Biafra kabisa, sio? Ukiwa unatokea Magomeni hivi ukishuka Biafra mkono wa kushoto unaingia, unakuja kukutana na jengo moja refu hapo chini kabisa, Irene Beauty Point. Ukifika hapa masuala sijui ya weaving, masuala ya massage, masuala ya facial, sijui kusugua na kucha, pedicure, manicure, yani swala lolote linalohusiana na urembo, hakika Irene analitibu vile vile kabisa. We fika hapa Kinondoni Biafra, unakutana naye, wahudumu wazuri wakarimu kabisa, wanakupatia huduma safi kabisa. Unasema kwamba mjini ukitaka kuzeeka upende mwenyewe, lakini ukifika kwa Irene Beauty Point unakuwa kijana kabisa. Leo tumemaliza na Dulla. Next week nani tunakutana naye tena? Stay up hapa, ni mcheza kwao ya Star TV. Next week tena wanangu, lakini kwa leo bye bye.